Na ujumbe wetu siku ya leo utakuwa 2024 usimpe ibilisi nafasi. 2024 usimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumesoma hii mistari kwenye kitabu cha Waefeso. Mtume Paulo anazungumza kwa njia ya waraka, yeye akiwa jela amefungwa. Lakini anazungumza kuliambia kanisa, watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, jinsi wanavyotakiwa kuenenda, jinsi wanavyotakiwa kuishi wakidhihirisha maisha ya wokovu katika Kristo Yesu. Kuna mambo ambayo hawatakiwi kuyafanya. Kuna hali ambayo anaita utu wa kale. Hawatakiwi kuendelea kutembea katika hali ya namna hiyo, kwa sababu wao wamekwisha fanywa upya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko yanazungumza kwa habari ya wokovu, kwamba tunapookolewa si tu kwamba tulikuwa tunaabudu mahali fulani, sasa tunaacha kuabudu mahali pale, tunakuja kuabudu sehemu fulani, mahali ambapo panaitwa ni kanisa la watu waliookoka. No, kuokoka ni kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, sawa sawa na Wakolosai 1:13. Sasa unapohamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza, ufalme wa shetani, kuna mambo ambayo hayatakiwi kuendelea kutendeka kwako au kufanywa na wewe katika ulimwengu wa nuru, ambao ni ulimwengu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo analiambia kanisa, watu waliookoka, ya kwamba kuna mambo ambayo hawatakiwi kuendelea kuyaishi, kwa sababu wanapoendelea kuyaishi mambo yale, tabia zile, mwenendo ule unampa nafasi nyingine tena ibilisi katika maisha yao. Ndio maana waambia kwamba msimpe ibilisi nafasi. Shetani kwa watu waliookoka hana nafasi juu ya maisha yao hata kidogo. Kwa mtu ambaye ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, ameingizwa katika ufalme wa nuru, mahali ambapo Kristo ameketi, na maandiko yanasema pale alipoketi na sisi tumeketi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mahali ambapo umeketi, umehamishwa, kuna mambo ambayo hutakiwi kuendelea kuyaishi. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, yeye yuko jela amefungwa, lakini moyo wake ulikuwa juu ya kanisa, watu ambao amewahubiria habari za Yesu kama wewe, ukaokoka, ukaacha yale uliyokuwa unayafanya pale mwanzo, ukaja ndani ya Kristo, unatembea katika neema ya wokovu. Kuna mambo ambayo Mungu hataki kuyaona yakiendelea katika maisha yako, ambayo yanampa nafasi ibilisi tena kwenye maisha yako. Shetani hana nafasi juu ya watu waliookoka. Anachofanya ni kuja kubageni, kupata nafasi tena kwa upya. Anakuja kwetu kama rafiki kwa namna mbalimbali, lakini akitamani ya kwamba apate kukugeuza na kukurudisha kwenye ule utu wa kale ambao ulikuwa unauishi kabla ya kupokea neema ya wokovu. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, msimpe, kwa maana wewe mwanadamu ndiye unayempa shetani. Hana namna ya kukuvamia na kukushika kwa mabavu kama kibaka, lakini ni wewe unayempa nafasi aje tena kwako. Ndio maana ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, shetani hakuwavamia na kuwashika akamwambia chukueni hiyo mti, chukueni hayo matunda mle, chukueni. Hakuja kwa namna hiyo. Alikuja kama rafiki, anazungumza vizuri, anatafuta nafasi ya fellowship, ya ushirika, ya hali ya ukaribu na huyo mwanadamu ambaye Mungu amemweka mahali hapa. Anapokuja adui kwenye maisha yako ya wokovu sasa, haji kukulazimisha, anakuja kama rafiki akikubembeleza, akikusihi uende kinyume na mapenzi ya Bwana, umpe nafasi tena katika maisha yako. Na ndio maana Adam pale kwenye bustani ya Eden, Eva alipokubali kumsikiliza shetani, akampa nafasi katika maisha yake, tayari akamgeuza na kumuondoa kwenye kusudi la Bwana. Ndio maana Mungu anatamani kanisa tusimpe nafasi tena ibilisi. Anatamani tutembee kwenye wokovu, tutembee kwenye utakatifu. Tunaishi katika mazingira ambayo kana kwamba huamini, hivi nimeokoka sijaokoka? Maana ukiangalia maisha yako mwenyewe na watu ambao hawajaokoka hakuna tofauti yoyote. Tofauti iliyopo, Jumapili wewe unakuja kanisani, wenyewe hawaji kanisani. Kwa sababu gani? Umempa nafasi ibilisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Tunatamani mwaka huu ya kwamba kama adui alipata nafasi kwenye maisha yetu mwaka jana, mwaka juzi, lakini mwaka huu 2024 usimpe. Bwana anatuambia usimpe nafasi ibilisi au kufanya kitu chochote kama sisi wenyewe hatujampa nafasi kwenye maisha yetu. Tuangalie kwa ufupi, kwa haraka haraka kwamba jinsi ibilisi anavyotafuta nafasi katika maisha yetu. Kwanza anatufanya tusiamini neno la Mungu. Anatufanya tusiamini neno la Mungu. Unaweza ukawa unasoma maandiko kwenye Biblia, unaweza ukasikiliza mahubiri na mafundisho mbalimbali juu ya watumishi wa Mungu wanavyosema kuhusu hali ya uokovu na maisha mengine katika Kristo Yesu, lakini ndani ya moyo wako kunakuwa na hali ya kutokupokea na kutokuamini kila ambacho ama kimeandikwa kwenye Biblia au watumishi wa Mungu wanasema juu ya hali ya utakatifu, juu ya hali ya mwenendo safi katika maisha ya uokovu. Ndani yako kunakuwa na ile hali ya kwamba kana kwamba hicho anachokisema anakisema juu ya watu fulani au anasema tu kwa sababu anasema. No, adui anaachilia hiyo hali ya kwamba tusiliamini neno la Mungu, kama ambavyo ilikuwa kwenye bustani ya Eden, wakati shetani anakuja kwa Eva na kuanza kumuuliza, hivi Bwana, juu ya maagizo ambayo amewapa. Sasa alipoambiwa Eva kwamba hamtakufa, yani kwamba akaanza kutokuamini neno la Mungu aliyomwambia hapo mwanzo, badala yake akaanza kuamini kila ambacho shetani anamnong'oneza na kumwambia kwamba hamtakufa. Neno la Mungu hakuliamini na neno la shetani likaaminika. Na ndio maana mpaka sasa watu wanaamini kwa haraka sana habari isiyo ya kweli, lakini habari ya kweli inakuwa na ugumu kuaminika mbele za watu. Anatafuta nafasi kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisema kitu cha uongo kinakwenda kwa kasi sana, kinaenea na kinaaminika kwa haraka sana, lakini kuja kukisahihisha na ule ukweli utatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu ni mpango wa adui. Anatafuta nafasi katikati ya mioyo yetu, katikati ya maisha yetu. Lakini Mungu anatamani 2024 tusimpe tena nafasi ibilisi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi gani ambavyo adui au shetani anatafuta nafasi kwenye maisha yetu ni kupitia changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha ya wokovu, kupitia changamoto ambazo tunakutana nazo. Kila mtu mmoja, umeokoka hujaokoka, lakini katika safari ya maisha tunakutana changamoto mbalimbali, kila mmoja katika eneo lake. Sasa zile changamoto ambazo tunakutana nazo inakuwa ni mlango wa adui kupata nafasi ndani ya maisha yako. Na ndio maana unatakiwa kuwa mwangalifu sana unapopita kwenye changamoto yoyote kwenye maisha yako. Wakati Yesu akiwa amefunga siku 40 akiwa nyikani, maandiko anasema ilipokaribia mwisho akaona njaa. Shetani alijua toka siku ya kwanza Yesu amepanda kwenda kuomba, ameendelea na maombi yake siku ya kwanza. Siku ile anakaribia mwisho, siku ya 39, shetani anatokea na kuanza kumwambia, ukiwa kweli mwana wa Mungu, amuru mawe hawa yawe mkate. Alikuwa wapi siku ya kwanza? Maana alijua njaa haijawa changamoto kwake. Kwa hiyo sio rahisi kumwambia abadilishe mawe kuwa chakula apate kula, maana bado alikuwa na nguvu. Lakini adui alipoona ya kwamba sasa ndani yake kuna changamoto ya njaa, kuna changamoto ya uhitaji wa kitu fulani, halafu ndipo adui akatokea. Unapopita kwenye changamoto yoyote, uwe mwangalifu sana unapofika mahali pale, maana hapo ndipo adui amesimama karibu akitafuta nafasi ndani yako. Mama mmoja alikuwa na watoto watatu, ameokoka vizuri, yuko ndani ya kanisa. Ikatokea kipindi fulani wakawa hawana maelewano na mume wake. Ni kipindi kichache sana, kama wiki kadhaa tu, hawaelewani vizuri. Ghafla akatokea mwanaume anamwambia, nataka nikuoe. Asi, unajua mimi nina watoto watatu, hakuna shida. Yule mwanaume anasema hata mimi ninao wawili, kwa tutawachanganya, watakuwa watano, tutaendelea na maisha, hakuna haja ya kupata mtoto mwingine. Alikuwa wapi mwanzoni? Na anajua ya kwamba huyu mama ameolewa, lakini anajitokeza anasema anataka kumuoa. Kwa hiyo shetani anatafuta nafasi pale kwamba si hauelewani na mume wako, yuko hapa, nimemleta mwingine ambaye ataelewana na wewe. Kwa adui anatafuta nafasi kupitia changamoto. Mimi sijui unapita kwenye changamoto gani, lakini uwe mwangalifu na unajua kwenye maisha yako kuna changamoto zingine ambazo ulikutana nazo. Kuna mahali ambapo uliingia ambapo hapakuwa ni mahali pako.
Zinakupeleka kwenye uharibifu, kwa sababu ndio mazingira na nafasi ambayo shetani anaitafuta aweze kupata nafasi tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maisha ya wokovu sio maisha ya tambarare, ni maisha ambayo tunapita kwenye milima na mabonde. Haijalishi ni msimu gani, uko kwenye mabonde au uko kwenye mlima, lakini hautakiwi kuzama au kuanguka kwenye hiyo changamoto, unatakiwa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sinaongea na watu hapa. Najua ya kwamba kuna changamoto unapitia, lakini hizo changamoto zisije zikakufanya ukampa nafasi ibilisi. Wako watu wengi sana ambao walikuwa na huduma nzuri ndani ya kanisa, walikuwa wanafanya mambo yanakwenda, lakini ghafla wakakutana na changamoto fulani, umebaki kuwasikia alikuwa anaimba, alikuwa anahubiri, alikuwa anafanya kitu fulani. Imeenda wapi? Adui ametumia changamoto hiyo kupata nafasi katika maisha yako. Walioko kwenye ndoa, be careful. Be careful. Haijalishi changamoto gani inatokea katikati yenu, lakini hatakiwi adui ibilisi apate nafasi katikati ya hiyo changamoto. Endelea kumwangalia Bwana. Haijalishi ni kweli kwamba yumkini mwenzio amekukosea, amekukwaza katika eneo fulani, lakini hakikisha kwamba hayo mazingira yasije yakatengeneza nafasi adui akaingia. Maana adui akishaingia hakuna mtu atakayeweza kuja kuwasaidia isipokuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Usimpe nafasi ibilisi. That's my message. Keep in your mind. Weka ndani ya moyo wako. Chochote utakachokutana nacho 2024, usisahau hili neno, usimpe ibilisi nafasi. Haijalishi utapita kwenye milima namna gani, utapita kwenye jua kiasi gani, lakini hili neno lisitoke ndani ya moyo wako kuanzia sasa mpaka Disemba, ya kwamba usimpe nafasi adui. Hata kama ukilala njaa nyumbani kwako, umekosa chakula kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, lakini usimpe nafasi ibilisi. Haijalishi kwamba mtoto wako amefukuzwa ada au uko na shuleni unasoma, imefika wakati unarudishwa nyumbani hujalipa ada. Katikati ya hayo mazingira usimpe ibilisi nafasi, kwa sababu hana nafasi ndani yetu tulio katika Kristo Yesu. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru. Kwa hiyo shetani hana nafasi juu yetu. Anachotafuta ni nafasi. Akishapata nafasi, anachokifanya kama vile ambavyo wanafanya watu ambao wanafanya hacking system, si wanahitaji kwa Kiswahili, wanadukua mifumo. Hawana nafasi ya kuweza kuingilia kwenye mfumo moja kwa moja, lakini wanatafuta njia ya kuweza kuingilia ule mfumo, halafu wakisha uingilia wameuhack, wana paralyze baadhi ya vitu, wanavifanya baadhi ya vitu visiendelee kufanyika kama vilivyokuwa vinafanyika, ili ya kwamba waweze kufanya kitu chochote wanachotaka ndani ya ile mfumo. Yumkini kuna taarifa fulani wanazihitaji au kuna kitu fulani wanataka wakiondoe, ili wewe mwenye mfumo usiweze kukiona. Sio naongea na watu hapa, naongea kwenye lugha ya kitaalamu kidogo ya KIT, kwamba kuna watu wanaweza wakaingia kwenye system ya kampuni wakaondoa baadhi ya vitu au wakaiba taarifa fulani bila wewe mwenye mfumo kujua ya kwamba kuna mtu amehack hiyo system yetu. Sasa katika maisha ya wokovu, shetani anachokifanya ni kuhack system yetu ya wokovu ndani yetu. Shetani anapohack, anapoingilia, anapodukua ndani yako, utasikia kuna vitu ambavyo ulikuwa na ujasiri wa kuvifanya, baada ya hapo unakuwa huna ujasiri wa kuvifanya. Ulikuwa ni mtu ambaye una shauku ya kuomba na unaomba, lakini ghafla unajikuta unashindwa kuendelea kuomba. Kitu gani kimetokea? Adui ameingilia ile system yako ya kuomba, ameingilia ile system yako ya kusoma neno, ndani yako ameiba hiyo taarifa au ame lock. Kwa hiyo ndani yako unajisikia uzito. Watu wanasema twende kwenye maombi, nendeni, mimi nitakuja kesho au nitakuja kuomba siku fulani. Kwa shetani hana nafasi juu ya maisha yetu. Anachokifanya ni kutafuta nafasi kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sinaongea na watu hapa. Natamani ya kwamba 2024 tusimpe nafasi shetani. Anatafuta nafasi kwa shauku kubwa ili aweze kuturudisha kwenye yale matendo ya zamani, ule utu wa kale ambao Paulo alikuwa anawaambia Waefeso, akiwaonya juu ya mwenendo wanaopashwa kuishi katika maisha yaliyoko katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo, maana muda wangu sio rafiki, natamani kukimbia. Kitu Kingine ambacho Ibilisi anafanya anapotafuta nafasi katika maisha yetu, anatubana katika muda wa kuomba na kusoma neno la Mungu. Anatubana katika muda wa kuomba na kusema na kusoma neno la Mungu. Sio vitu vya kufikirika ndani ya kanisa leo. Habari ya maombi ni kama vile ni kitu ambacho ni cha kung'ang'ana, kulazimishana, kushikana na kwa sababu gani? Adui akishapata nafasi, akishahaki ile system yetu ya wokovu, kuna vitu ambavyo anakuvifanya kuwa inactive ndani yetu, anakuvifanya visiendelee kuoperate, kufanya kama vile ambavyo vinafanya kazi sawa sawa. Kwa ile hali na shauku ya kuomba na kusoma neno inakufa naturally. Unashangaa mtu maombi anaomba wakati wa kula chakula na wakati wa kulala. Na ni Mkristo aliyeokoka, anatamani kwenda mbinguni. Sikatai, mbinguni utaenda, lakini utafika ukiwa umechoka sana. Maana tunatakiwa tuishi maisha ya ushindi tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui anatafuta nafasi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu anajua kadiri unavyozidi kuomba ndivyo unavyopata nguvu ya kuweza kumshinda na kuziba kila mwanya ambao shetani anautafuta aupate kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa uchache dalili kama ibilisi amepata nafasi ndani yako. Nikupe dalili chache kama ibilisi amepata nafasi ndani yako. Cha kwanza, kuna kuwa na hali ya uzito katika maombi. This is the reality. Kuna kuwa na hali ya uzito katika maombi, na hiyo ndiyo sura na hali ya kanisa la leo. Hali ya maombi imekuwa ni ngumu. Unaitisha kwamba siku fulani siku ya maombi, unakuta kanisa lina watu 200, wanakuta watu wako 8. Si kwamba hawana nafasi watu wote kama walivyo, lakini ndani yao wamebanwa. Ile shauku na hamu ya kuomba haipo, kwa sababu wametoa nafasi bila kujua. Adui akakamata hiyo neema ya maombi ndani yao na akaiondoa. Usije ukakubali ya kwamba unaona ni kawaida tu, yanatangazwa maombi, wewe kwako unaona ni kawaida tu. Hauna ratiba ya kwako binafsi kama wewe ya kwenda mbele za Bwana kuomba hata kwa ajili ya maisha yako binafsi. Usije ukaona ni kitu cha kawaida. Ujue na kutambua ya kwamba adui amehack system yako ya maombi, na ndio maana ndani yako ile kiu na shauku ya kuomba haipo. Usije ukaona ya kwamba ni kitu cha kawaida. Kama sio maombi ya kina Paulo na Sila usiku ule, hivi gereza lile na milango yake ingefunguliwa kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona kwamba kuna hakuwa na hali ya uzito kwenye maombi, angalia sana. Hiyo ndio namna ambavyo adui anatafuta nafasi kwako apate kuzuia. Lakini kitu kingine ni kukosa shauku ya kusoma neno la Mungu. Nazungumza vitu ambavyo vipo, hata kama usikubali, lakini vipo. Hali ya kusoma neno la Mungu ndani ya kanisa imekuwa chini sana, na pasipo neema na neno la Mungu na ufahamu ndani yetu hatuwezi tukashinda vita vya kiroho. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Daudi alijua ya kwamba kitakachoweza kumsaidia katika maisha yake, katika utumishi wake, ni kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wake. Hakuna kitu kingine ambacho kingeweza kumsaidia. Lakini unakuta katika majira na nyakati tulizo nazo, ile shauku na hamu ya kusoma neno la Mungu kama vile imekufa, haipo tena. Kristo aliyeokoka, Biblia anaitafuta siku ya Jumapili. Anauliza watoto, Biblia yangu iko wapi? Nataka kwenda kanisani. Toka siku ya Jumatatu mpaka Jumapili hujawahi kugusa Biblia. Utawezaje kuishi maisha ya ushindi? Shetani asipate nafasi ndani yako. Maana katika neno lake ndio tunapata ufahamu, tunapata nguvu, tunapata kuzijua hila zake. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali 2024 kumpa nafasi Ibilisi. Niende kwa haraka kidogo. Lakini kitu kingine ya kwamba dalili mojawapo inayoweza kukuonyesha ya kwamba Ibilisi amepata nafasi ndani yako, hofu ya dhambi inaondoka. Hofu ya dhambi inaondoka ndani ya kanisa leo. Mtu haoni shida, haoni shida.
Anatenda dhambi na bado anakuja anashika maiki kuongoza sifa, kumwimbia Bwana. Haoni shida ndani yake, haoni hukumu yoyote. Anaona ni kitu cha kawaida tu. Ile hofu ya dhambi haipo. Mtu anafanya mambo yaliyo maovu machoni pa Bwana. Ni sawa wanadamu hawakukuona, lakini Mungu alikuona. Lakini ile hali ya hofu ya Mungu ya dhambi haipo ndani ya moyo wako. Hauoni shida. Kwa kama unafikia katika mazingira namna hiyo, adui anapopata nafasi ndani yako, ile hali ya kuwa na hofu ya dhambi inaondoka. Inaondoka ndani yako. Hujisikii vibaya, husikii hukumu yoyote, unaona ni kawaida tu. Kwa nini tena unarudi kwenye maisha yale ambayo Yesu amekufia msalabani? Usimpe nafasi Ibilisi. Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu, akafa, akalia, akasema imekwisha. Leo akuona tena umerudi, unatamani tena Yesu arudi msalabani kwa ajili yako. Yale maumivu aliyoyapata pale msalabani, akalia akasema imekwisha, kwa maana hakubakisha kitu ambacho wewe mwenyewe kama mwanadamu unapaswa kukishughulikia, unapaswa kupambana ili uweze kutoka. Alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza, chochote matendo ya dhamani, ile kiu ya dhambi na mambo yoyote yasiyofaa aliyaondoa. Why are you going back? Kwa nini unarudi nyuma? Usimpe nafasi Ibilisi. Yesu ana furaha anapokuona unampa nafasi tena katika maisha yako ya wokovu. Wakati amekufia msalabani, amekuokoa, anatamani uendelee kutembea pamoja naye hatua kwa hatua, akuinue, akupeleke mahali ambako anatamani aweze kukufikisha kwenye maisha yako ya wokovu. Ulikuwa unatumika kwenye eneo ambalo Mungu alipokuokoa akakuweka kwamba wewe utasimama mahali hapa, utanitumikia, utanitukuza kwenye hili eneo. Lakini imefika wakati ile shauku na kiu ya kutumika kwenye hilo eneo imeanza kuondoka au imeisha kabisa. Halafu unaona ni kitu cha kawaida. Unaona ni kitu cha kawaida. Eti kwa sababu Jumapili unakuja kanisani kila Jumapili. It doesn't matter. Hata kama uje Jumatatu mpaka Jumapili, lakini kama ile shauku yako ya kumtumikia Bwana imekufa, inakuwa haijasaidia hata wewe kuja Jumapili kanisani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahubiri ya kawaida, ni maonyo. So mtanisamehe. Yesu anatamani tutembee katika mstari ulionyoka. Anatamani atuvushe atupeleke mahali fulani. Lakini anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa zamani. Tuvue kwa habari ya mwenendo wa zamani. Adui anapopata nafasi kwenye maisha yako, walikuwa wanatumika vizuri, watu wanabarikiwa, watu wanamuona Bwana, lakini ghafla adui akapata nafasi ndani yako, ile shauku ya kutumika mbele za Bwana inaondoka. Halafu hujisikii vibaya, huwazi. Kuna watu Mungu aliwapa neema wanabaki wanajiangalia kwenye mitandao, kwenye Facebook. Alitumika mahala fulani, aliimba, uwepo wa Bwana ukashuka. Anaangalia mahali pana, kumbuka hapa tulikuwa sehemu fulani, tuliimba, tulimtukuza Bwana siku hiyo, watu walilala chini. Lakini saa hii unaangalia uko wapi? Yale matendo na maisha ya kwanza yamepata nafasi ndani yako, yamezima ile hali na shauku ya kumtumikia Bwana. Yesu anatamani turudi tena, turudi tena, ili tupate kumtumikia. Ile kiu na shauku ya kutumika mbele za Bwana isije ikaondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ya mwisho ni kudumaa kiuchumi, stagnant. Unakuwa stagnant, kudumaa kiuchumi. Kudumaa kiuchumi. Adui anapopata nafasi kwenye maisha yako, nimesema kama vile yeye anavyofanya haka, wale mahaka wa system, kuna kitu anakuja na kizuia kisiendelee kuoperate kama kilivyokuwa. Kwa hiyo anapopata nafasi adui, Ana paralyze hali ya uchumi wetu, inakuwa ni ngumu ya kustruggle. Unajaribu kufanya hiki uweze kutoka, lakini matokeo ya jitihada hayafanani. Adui amepata nafasi ndani ya maisha yako, kwa hiyo anajua eneo ambalo linaweza likakufanya ustawi vizuri. Mojawapo ni hali yako ya kiuchumi inapokuwa nzuri, wewe mwenyewe unamfurahia wokovu, unamfurahia Bwana. Kwa hiyo anaziba pale kwenye ile neema ya kustawi kiuchumi, unaanza kuishi maisha ya kuhangaika. Lengo la adui kuparalyze hali ya uchumi, anataka ujue ya kwamba kwa Mungu kama vile hakuna msaada, ili uanze kufikiria yale maisha na matendo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafika mahali pale kwamba unaona hali ya kiuchumi kama vile ni ngumu kwako, ndio maana Biblia inatuambia leo usimpe nafasi Ibilisi. No matter hali ya kiuchumi wako sasa ni mbaya kiasi gani, hauna kitu chochote cha kutumainia isipokuwa damu ya Yesu. Lakini usije ukarudi nyuma eti ni kwa sababu nikiacha kufanya hiki nitaishije. Oh, hauishi kwa sababu ya kile unachokifanya, unaishi kwa sababu Bwana amesema tutaishi. Tunaishi kwa sababu Bwana aliyekufa msalabani aliinuka siku ya tatu, yu hai milele na milele. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye hali gani, unachotakiwa ni kuendelea kumwangalia Yesu, ni kuendelea kumwamini Yesu. Hata kama ni kweli hauna kitu chochote cha kukusaidia katika maisha yako, lakini usiondoe imani yako kwa Yesu ya kwamba kwa hali hii nitaendeleaje na maisha. Unaamua kurudi kwenye maisha ya zamani eti ili uweze kuishi. Test and see. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukahangaika na hali ya uchumi. Ni kweli tunapita kwenye mazingira yaliyo magumu, tuna mahitaji mengi kuliko namna ya kuweza kuyatatua, lakini mwangalie Bwana ya kwamba yeye hashindwi na jambo lolote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niende nikamalizia afu twende tukaombe. Natamani twende tukaombe. Tunatamani neema ya Bwana ya kutusaidia katika maisha yetu.